Shirika la nchi zinazouza petroli OPEC limeidhinisha kurejea kamili kwa Iran katika soko la kimataifa wakati vikwazo dhidi ya sekta yake ya mafuta vikiondolewa. Katibu mkuu wa OPEC Haitham Al-Ghais alisema katika mahojiano na shirika la Iran la Shana na jarida la Iran Petroleum. Amesema kwa hakika tunakaribisha kurejea kwa uzalishaji wa mafuta wa Iran katika siku zijazo wakati vikwazo vitaondolewa. Tunatazamia siku hiyo, alisema Al-Ghais, ambaye pia amebainisha kuwa soko la mafuta na mahitaji yake yanaongezeka na kuongezeka kwa Iran kama mwanachama anayewajibika kwa shirika hilo. Mbali na hilo, Iran ni mmoja wa waanzilishi wa OPEC na mhusika mkuu kwenye soko la kimataifa, katibu mkuu alisema. Aidha ameongeza, walakini vikwazo vinapunguza sana uwezo wa uzalishaji wa Iran, lakini licha ya ukweli huu, Teheran inaendelea kuchukua jukumu kubwa katika kuhakikisha usambazaji wa mafuta thabiti na wa kutegemewa, kuwekeza katika uchunguzi na kusafirisha mafuta na vilevile katika petrokemia. Chini ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, Marekani ilijiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwezi Mei mwaka 2018. Mnamo Novemba mwaka huo, vikwazo dhidi ya Iran ikiwa ni pamoja na vikwazo vya ununuzi wa mafuta vilirejeshwa kabisa. Hata hivyo, mamlaka ya Marekani ilitoa ruhusa za muda kwa mfululizo. Aidha, nchi ya Iran sasa itaendelea kuuza mafuta yake kama yanavyouza mataifa ya OPEC+. Muda wa kutumia ruhusa hizo uliisha mwezi Mei mwaka 2019 na haukuongezwa tena, lakini vikwazo zaidi vilikuwa vikikumba Teheran, na baadhi ya wachambuzi wanasema ni kutokana na kuzalisha kwake nyuklia kwa wingi. Mazungumzo ya kurejesha mapatano ya JCPOA na Iran yalianza tena mwezi Disemba mwaka 2021. Lengo lao kuu ni kurejesha mapatano hayo na kuiondolea vikwazo vilivyowekewa Teheran hapo awali na Marekani baada ya Washington kujitoa katika JCPOA. Hata hivyo, maendeleo katika makubaliano hayo yalisitishwa Septemba mwaka 2022 huku kukiwa na msururu wa maandamano makubwa nchini Iran ambayo Teheran ililaumu Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Nasser Kanaan alikanusha shutuma zote za Marekani za kuhusika kwake katika shambulio la shehena ya mafuta karibu na mwambao wa Oman na kuzitaja kuwa hazina msingi. Vyombo vya habari vya Iran viliripoti siku ya jana Jumatatu. Kanaan alisema kuwa Iran ilikuwa na nguvu nyingi za kuwajibika kwa matendo yake na ilichukua hatua kwa ujasiri, hivyo ilikataa shutuma zisizo za msingi kabisa za Marekani. Vyombo vya habari viliripoti. Mnamo Novemba 16, Marekani ilishutumu Iran kwa madai ya kushambulia meli ya mafuta kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Meli ya mafuta ilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani iliyokuwa na vilipuzi na tarehe 16 Novemba katika pwani ya Oman. Msemaji wa wizara hiyo ya ulinzi ya Oman aliripoti kuwa ni meli ya mafuta yenye bendera ya Liberia ya Pacific Zircon ambayo ilikuwa ikiendeshwa na shirika la usafirishaji la meli la Mashariki mwa Pasifiki la Singapore, kampuni inayomilikiwa na bilionea wa Israel Idan Ofer. Kuongezwa kwa Iran katika wazalishaji wa mafuta na wauzaji wa mafuta ulimwenguni kutasaidia kupungua kwa bei ya mafuta ambayo ilipanda kwa kiasi kikubwa, na hii ni kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi wakiamini kwamba ongezeko la wazalishaji litasaidia pia kupungua kwa bei hiyo ya mafuta iliyotokana na vita vya Urusi na Ukraine baada ya mataifa ya Ulaya kuweka vikwazo vingi kwa nchi ya Urusi ambayo ni mzalishaji nambari 2 wa mafuta kwa wingi ulimwenguni. Hata hivyo, kwa upande wa gesi pia hali itakuwa hivyo hivyo, kwani Iran ambayo pia inazalisha gesi kupitia katika visima vyake mbalimbali katika nchi hiyo itaweza kuongeza kiasi kikubwa cha gesi ambayo inahitajika wakati huu na pia kupunguza bei ya gesi. Na hata baadhi ya viongozi wa OPEC wanaamini hilo na wanaamini kwamba wakati huu ni wakati wa Iran pia kuongeza mapato yake kupitia mafuta na gesi asilia. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.